Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapenzi watukufu ambao tuko tayari kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala, ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tena bihaulillahi wa quwwatihi wa iradatihi, kwa nguvu zake yeye Mwenyezi Mungu na kwa ujanja wake yeye Mwenyezi Mungu na kwa matakwa yake yeye, tumekutana tena katika darsa hii tukiwa wazima wenye afya, japokuwa mashakil hayakosi. Kama tulivyozungumza katika darsa ya jana, duniyakum bil ahzani mamzuja la taqta'i dunya illa bihammi, dunia yenu hii mnayoishi bil ahzani mamzuja, imechanganywa na mambo yenye kuhuzunisha. Ili safari iweze kwenda papatikane vitu hivyo. La taqta'i dunya, basi hutokata hii dunia illa bihammi, isipokuwa kwa mambo ya huzni. Hali haziwezi kufanana, haziwezi kulingana, wapo wenye huzni, wapo wenye mawazo, lakini kuwepo hapa tunaziponda nafsi zetu na kutahammal mashakili yote tunayavumilia. Na darsa yetu ya jana tulikoma katika maneno ya Allah tabaraka wa taala yanayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna yawmal fasli kana miqata, hakika siku ya kupambanuliwa waovu na wema imekuwa ni siku yenye ahadi maalum, yenye wakati maalum, na siku hii inatisha. Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Qamar, baada ya kuyasema maneno ya kumwahidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Uislamu utawashinda makafiri, kwa maneno yake sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubra, alisema bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar. Hawa makafiri kiyama ndiyo ahadi yao, lakini kiyama hiki kikoje? Akasema adha, kinatisha sana, wa amar, na kiyama ni kichungu sana. Na ukisoma katika historia ya mcha Mungu mmoja alikuwa akiitwa Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar, sababu ya kuja katika uchamungu, Mwenyezi Mungu alimuonyesha kiyama kwamba namna gani kiko bado yuko katika uwanja wa dunia. Mmoja katika wachamungu wakubwa, na kabla ya uchamungu wake alikuwa ni sakar, mlevi sana kupindukia. Wakana shurtiyu, na alikuwa ni askari polisi. Huyu Malik ibn Dinar mnayemsikia alikuwa ni polisi na alikuwa ni mlevi sana. Mmoja katika pitapita zake akakutana na mwanamke ambaye alipendezwa naye, akamfanya mtumwa, kisha baadaye akazaa naye binti.
Yule binti akaanza kukua. Kadiri ya makuzi ya yule binti, anamshuhudia baba yake anakuja na pombe nyumbani, halafu anabwia ule mvinyo. Basi yule binti akawa anaivuta ile meza yenye ile pombe, pombe inamwagika. Ndiyo yakawa maisha ya mtoto wake. Wakati mwingine yule mtoto anachukua ile glasi ya pombe anamwagia baba mtu. Kwa kuwa baba mtu alikuwa akimpenda mwanaye, akaona don't worry, hii haina tabu bana. Wakati mwingine akitaka kunywa anajificha mwanaye asione, lakini ni mtoto mdogo. Angalia mitihani ya Allah, haikupita muda yule mtoto akaaga dunia, akafariki. Akahuzunika sana Malik ibn Dinar kwa yule mtoto kufariki. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kumuonyesha kiyama kikoje. Mmoja katika masiku amelala, faraa fil manami anna alqiyama qad qamat, akaona ndotoni kwamba kiyama kimesimama. Wannasu yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidun, watu wanatoka katika makaburi yao mbio, wanakimbia kule wanakokimbizana kama vile wameahidiwa donge nono. Ile hali inayosemwa katika Qur'ani ndiyo ikashuhudiwa katika ndoto zake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mungu akitaka kukuonyesha mambo anakuonyesha. Miongoni mwa watu waliokuwa wakikimbizana na yeye akawemo Malik ibn Dinar. Katika mbio zake kando kando ya barabara akamuona mzee mmoja msafi sana ametulia pembeni ya barabara. Akamwambia, aghithni ya sheikh, nisaidie mzee wangu, hii siku ni kubwa sana. Yule mzee anamwambia, la quwwata li ala an uinuka, mimi sina nguvu za kukusaidia kijana wangu, kimbia mbele kule, labda kuna msaada. Malik ibn Dinar anapanda mlima, anachungulia, anaona kule anakuangalia tena kuna jahannam, moto unawaka. Ukiambiwa inna saa la atia akadu ukhfiha, kwamba kiyama kinakuja tena kinasogea, kiogopeni, ogopa kweli. Anachungulia, anakuta kuna jahannam, moto unarindima, anaona huku si pa kwenda. Anatazama nyuma yake, anakuta kuna mnyama anamfukuza. Mnyama huyo ndege si ndege, simba si simba, kama Godzilla fulani ambalo halieleweki. Sasa kadiri anavyokimbia nyuma kuna mnyama anamfukuza. Anafika tena kwa yule mzee aliyemwomba msaada mara ya kwanza, anamwambia mzee, hii siku ngumu, aghithni ya sheikh, nisaidie. Anamwambia kama kule umeshindwa, jaribu huku. Wakati anakimbia upande mwingine, anasikia sauti zinamwambia njoo, njoo, njoo. Kisha zinaamrisha iftahu lahu albab, mfungulieni huyu mlango, ni wa kwetu, waingie. Wakati unafunguliwa mlango, anamkuta binti yake aliyefariki miaka iliyopita, anamnyooshea mkono kumpokea. Kisha yule mnyama anakuja, yule binti anamnyooshea kidole, yule mnyama anaondoka. Kisha mtoto wake anamsomea maneno katika ndoto ya Allah tabaraka wa taala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, hivi haijafika muda tu kwa watu walioamini nyoyo zao zinyenyekee kwa kumkumbuka Allah? Kwa maana hiyo anamkumbusha baba yake, baba, hizo pombe haijafika muda ukaacha. Anamuuliza mwanaye, na yule mzee aliyekuwa akinipa muongozo direction, kimbilia huku ni nani? Yule mtoto anamwambia dhalika amaluka allati la takfika, Zile ni amali zako unazomfanyia Mungu, nazo hazitoshi. Ndio maana mzee alikuwa anakuambia mi dhaifu. Anauliza, na yule mnyama alokuwa akinifukuza ni mnyama gani? Mtoto anamwambia dhalika amaluka, hivyo ndio vitendo ulivyokuwa ukivifanya. Na haya yamesibu kabisa na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Barai ibn Azib, pale mtu atakapowekwa katika kaburi atakuja mtu mwenye sura mbaya. Baada ya yale maswali atakuja mtu kiumbe mwenye sura mbaya, atauliza yule aliyewekwa katika kaburi, man anta walimadha wajhuka qabihun, we ni nani? Mbona sura yako mbaya sana? Kile kiumbe kitamjibu, ana amaluka, mimi ni vitendo vyako, lati amilta, ambavyo ulivyokuwa unavifanya katika dunia. Kwa hiyo unapofanya matendo yako ukidhani kwamba unapatia, jua unaharibu mno. Pale Malik ibn Dinari akashtuka kutoka katika usingizi na ile ndoto. Asubuhi tu sala, watu wanamkuta msikitini. Bia shekhe, vipi? Na mimi nimeamua kujiunga huku shekhe, mambo sio shwari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea ujumbe wa kurudi katika hidaya kwa njia yoyote ile. Ndio tukasema wasaatu adha wa amar, kiyama kinatisha sana na kiyama ni kichungu sana. Sasa Allah anawaambia wale wote wanaofanya mambo yao katika dunia, iwe ni kheri iwe ni shari, inna yaumal fasli kana miqata, hakika siku ya kupambanuliwa wema na waovu ni siku yenye muda maalum. Na aya tunayoanza nayo leo, Mwenyezi Mungu anasema yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja wafutihati samau fakanat abwaba wasuyiratil jibal fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada. Allah anasema yauma yunfakhu fi sur, siku ambayo litapulizwa parapanda. Fataatuna, nyinyi mtakuja siku hiyo ya kiyama, afuaja, makundi kwa makundi. Makundi kwa makundi vipi? Qur'ani na kanuni ya kujifasiri yenyewe. Yakulu tabaraka wa taala fil Isra'i, Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Isra'i aya ya 71, yauma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yudhlamuna fatila. Anasema Allah tabaraka wa taala, yauma nad'u, siku ambayo tutawaita kulla unasin biimamihim, kila watu na nabii wao. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutawaita kila umma na kiongozi wao. Watu wa Musa, Musa njoo hapa. Watu wa Ibrahim, Ibrahim njoo hapa. Watu wa Nuh, wewe Nabiyullahi Nuhu njoo hapa. Sasa Allah anasema faman utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia siku hiyo ya Kiyama, faulaika yaqrauna kitabahum, hao watasoma kitabu chao kwa kujigamba. Kwa nini tunatafsiri kwa kujigamba? Qur'ani inaripoti fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umu iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya. Qur'ani inaripoti atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia atasema ha umu, jamani njoni, Iqra'u kitabia, njoni msome kitabu changu. Ina maana tayari anajua kilichomo ndani ya kitabu ni kitu ambacho kinaridhisha. Ha umqra'u kitabia, njooni msome kitabu changu. Inni dhanantu, mimi nilijua, anni mulaqin hisabia, kwamba mimi nitakutana na hii hesabu yangu. Baada ya hapo, fahuwa fi ishati radhiya, atakuwa katika maisha mazuri yenye kuridhia. Mwingine atakayepewa kitabu kwa mkono wa kushoto atasema ya laitani lam uta kitabia, bora nisingepewa hata hiki kitabu. Sasa Surati al-Israi 71, Mwenyezi Mungu anasema yauma nad'u kulla unasim biimamihim. Tunatafsiri fataatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atamuita kila nabii na watu wake. Faman utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu kwa mkono wake wa kulia. Qur'ani inasema faulaika yaqrauna kitabahum, hao watasoma kitabu chao, wala yudhlamuna fatila, wala hawatodhulumiwa walau kidogo. Fatil, kwa nini Mwenyezi Mungu katumia neno fatila, hakutumia kalil? Lakini katika fasiri tumesema kidogo. Neno fatila ni alkhaitu raqiq, ni kijiuzi chembamba sana. Kwa hiyo utakapokuja siku ya Kiyama hautodhulumiwa walau kwa uzito wa kijiuzi. Wala yudhlamuna fatila. Yauma yunfakhu fi sur fataatuna afwaja, siku litakapopulizwa parapanda mtakuja makundi kwa makundi, kila mtume na umma wake. Na Qur'ani imeripoti Yunus 47, walikulli ummati rasul, kila umma una mtume. Walikulli ummati rasul, kila umma una mtume. Fa idha jaa rasuluhum qudiya bainahum bilqisti, atakapofika yule mtume wao ndiyo hukumu sasa inapita. We Musa, tulikutuma kwa Bani Israil, nyie Bani Israil kaeni hapa, we Musa kaa hapa. Kisha hukumu inaanza kupita. We Nuhu ulikaa miaka 950 kwa watu wako, kaa hapa, watu wako wakae hapa. Waqudhiya bainahum bilqisti, watu wanahukumiwa kwa uadilifu, wa hum la yudhlamun. Yauma yunfakhu fi sur fataatuna afwaja. Na ndiyo Qur'an katika surati Nisa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida, itakuwa hali gani kwako we Muhammad, idha ji'na min kulli ummatin bishahid, tutakapoleta kila umma na shahidi wao. Shahidi wao wa kwanza atakuwa mtume wao. Waji'na bika ala haulai shahida, na we tutakuleta juu ya hawa uwe shahidi. Aya hii ilimliza Mtume Muhammad. Imekuja riwaya kupokewa kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Ibn Mas'ud, qala li an-nabiy, siku moja ananiambia mimi mtume, iqra alayya al-Quran, we Ibn Mas'ud nisomee Qur'ani. Na ndiyo maisha ya mtume. Sio ikawa we imamu msikitini unakimu wewe, unaswalisha wewe, ukimaliza unaomba dua wewe, ukisimama unatoa mawaidha wewe, ukimaliza unachangisha wewe, kisha Fatiha watu wanasambaa. Mtume anakuonyesha namna ya kugawa majukumu. Anamwambia Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud anamwambia Mtume, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, nikusomee wewe Na wewe ndiyo Qur'ani imeteremshwa kwako, inawezekana vipi? Qala, Mtume akasema, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, leo hamu yangu nataka niisikie ikisomwa na mtu mwingine. Na ndio maana juzi tulisomewa na mtu mwingine, jana na mwingine, leo na mwingine. Raha mustarehe. Mtume anamwambia Ibn Mas'udi, leo nataka nisikie ikitoka katika kinywa cha mtu mwingine. Ibn Mas'udi anasema faqara'atu nisaa, nikasoma surati Nisa. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Sio inaanza hivyo eh? Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Inavutwa hiyo, watu wa tajwidi wanasema ni maddu iwad. Ukikuta hamza ina tanwini lazima uvute, kama ilivyo katika surati Al-Waqi'a, inna ansha'nahunna insha'a. Ndio mambo yanakwenda vizuri eh? Sasa Ibn Mas'ud kasoma surati Nisa, kaenda na ile surati Nisa, kafika sehemu akaisoma aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid waji'na bika ala haula'i shahida. Mtume anamwambia hasbuka, imetosha. Ibn Mas'ud anamgeukia Mtume Muhammad, fa idha ainahu tadhrifani, anakuta Mtume analia. Kinachomliza nini Mtume Muhammad? Kwamba yeye atabeba dhamana ya kuwatolea ushahidi, we ulilewa. Na kwake Mtume kazi hiyo ni ngumu mno, sio katika maumbile yaliyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Rejea hadithi ya Buraira ambaye alikuwa ni mtumwa katika nyumba ya Mtume Muhammad. Alikuwa ni mtumwa wa kike huyu. Siku moja anatoka sokoni huyu Buraira, anakutana na mmoja wa watu wa wakazi wa Madina. Anaambiwa yule Buraira na yule bwana, ghatti shafi'ataki fa inna Muhammadan lan yughniya anki minallahi shay'a, acha uchawa, we ni chawa sana wa Mtume. Fa inna Muhammadan, huyu Muhammad, la yughni anki minallahi shay'a, huwa hasaidii kabisa na hatosaidia kabisa kwa Mungu chochote. Kaa kivyako wewe. Yule Buraira likamuuma lile, kaenda kwa Mtume analia. Mtume anamuuliza, ma biki, una nini? Anasema nilikuwa kule barabarani nakutana na mtu ananiambia acha uchawa, acha kiherehere, Mtume hasaidii kwa Mungu chochote. Mtume anauliza rudia, anaambia nimeambiwa ghatti shafi'ataki, acha uchawa. Wamesema hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama fakharaja yajurru ridaahu muhmaratu wajnatahu, Mtume katoka ndani anakokota nguo yake, sura imeshakuwa nyekundu.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Mpokezi wa hadithi hii anasema wa kunna maashira al-ansar, tulikuwa sisi Ansari watu wa Madina tukimtazama Mtume kwamba leo kakasirika, bijarri ridaihi, huwa tunatazama ile nguo yake kaishika vipi, wa humra wajnatahu, na ile sura yake namna gani imebadilika. Mtume anaamrisha itolewe adhana, watu wanakuja msikitini. Fasaida almimbar, Mtume anapanda katika mimbar. Fahamida Allaha wa athna alayhi, akamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu. Thumma qala, kisha akasema, man ana, Mie nani? Masahaba wakamjibu, anta rasulullah, we ni mtume wa Mungu. Mtume akamwambia, naam, hilo najua, walakin man ana, lakini leo nataka mnijibu mie nani? Hilo la mtume hata mimi najua, walakin man ana, lakini nataka mniambie mie nani? Wakamwambia, anta Muhammad ibnu Abdillahi ibnu Abdil Muttalib ibni Hashimi ibnu Abdi Manafi. Mtume akamwambia, sikusudii hivyo, ana sayyidu waladi Adam wala fakhra, mimi ndiyo boss wa watoto wa Nabiyullahi Adam, wala fakhra. Na ninayasema haya sio kwamba najidai. Wa awwalu man yanfaddu turabu an ra'sihi wala fakhra, na mimi ndiyo mtu wa kwanza nitakayefufuka, na ninasema hivyo sijifahari. Wa awwalu dakhilil janna, na mimi ndiyo wa kwanza nitaingia peponi, wala fakhra. Nasema haya sijidai.
Salu ala nabi.
Kisha Mtume anasema wa fi dhilli rahman, na siku hiyo ya kiyama nitakuwa katika kivuli cha mwingi wa rehma. Yauma la dhilla illa dhilluhu wala fakhra, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Nasema haya sijifahari. Kisha Mtume anawaambia fama balu aqwamin yaz'amuna anna rahami la tanfa. Watu wana nini wanafikia hatua wanasema uchawa kwangu hausaidii. Bal tanfa, mnatakiwa mjue kuanzia leo unasaidia, hata tablugha hakama wihaa, unakwenda mbali zaidi mpaka katika utawala wa Wihaa, nchi ya Yemen kule. Wa inni la ashfaa fa ushfa, mkae mkijua mimi nitaombea siku ya kiyama na nitakubaliwa kuombea. Hata inna man ashfaa lahu la yashfa fayushaffa, hata yule mtakayemwombea na yeye atakwenda kuombewa, atakwenda kuombea na Mwenyezi Mungu atamkubalia uombezi wake. Sasa Qur'ani, tunarudi katika hii aya iliyomliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wa ji'na bika ala haulai shahida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yauma yunfakhu fi ssur, siku ambayo litapulizwa parapanda. Fataatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi, kila nabii na umma wake, kila nabii atatoa ushahidi kwa umma wake. Ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, na mtume atasema hawa watu Qur'ani waliikimbia. Sasa leo unaswali tu la asri unakimbia, unaacha darsa. Lini fikra zako utakaa katika darsa? Turudi katika kiyama. Mwenyezi Mungu anasema wafutihati samau, ndio hapo Na zitafunguliwa mbingu, fakanat abwaba, zitakuwa milango milango. Wafutihati samaa fakanat abwaba. Yakulu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anafasiri hapa kwa maneno mengine, wa yawma tashaqqaqu as-samaa wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzzilatil malaikatu tanzila. 25 Furqani. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa, na siku ambayo zitapasuka mbingu, bilghamami, kwa kuondolewa yale mawingu. Mwenyezi Mungu katumia neno ghamam kama tulivyosoma katika darsa ya jana. Alghamam ni ile ozone layer inayozuia joto la jua. Sasa Mwenyezi Mungu ataiondoa hiyo. Wa yauma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam, siku ambayo zitapasuka mbingu kwa kuondolewa yale mawingu yanayozuia joto la jua.
Wanuzila almalaikatu tanzila, na watashushwa malaika kwa wingi. Almulku yaumaidhin alhaqu lirrahman, ufalme siku hiyo wa kweli ni wa Allah tabaraka wa taala. Wa kana yauman ala alkafirina asira, na imekuwa siku hii kwa makafiri ni ngumu mno. Kwa nini malaika wanateremshwa? Ndio Surati Al-Fajr ina ripoti, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Siku ambayo atasimama Jibril na malaika wengine safu. La yatakallamuna, hakuna atakayesema siku hiyo, illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa yule ambaye atakayepewa idhni ya Mungu na Mungu sema, wakala sawaba, na atasema ukweli mtupu, atasema ilivyo, kwamba hii ya Rabbi imekaa hivi, imekaa hivi, imekaa hivi. Leo tunadanganyana hapa kwamba hii shekhe imekaaje, hii bana hainihusu, wakati inakuhusu. Lakini kule siku ya kiyama utasema ilivyo. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema wafutihati samau fakanati abwaba, zitafunguliwa mbingu zitakuwa milango milango. Wasuyiratil jibal, na milima itasagwa. Wasuyiratil jibal, na milima itaendeshwa. Fakanat saraba, utakuwa ukiitazama unaona kama vile maji yanabubujika. Wayasalunaka anil jibal, walikuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako milima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, kiyama kitakuja na milima hii itakuwaje? Wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza wewe kunako milima. Fakul yansifuha rabbi nasfa, waambie hii milima ataisaga Mwenyezi Mungu. Na ndiyo katika Al-Qari'a Mwenyezi Mungu anasema watakunu aljibalu kal'ihnil manfush, itakuwa hii milima kama vile sufi iliyonyambuliwa. Inna jahannama, hakika jahannamu kwa watu waovu, kanat mirsada, imekuwa ikiwangoja. Inna jahannama kanat mirsada. Usipozinduka kwa hii darsa, usisubiri kuzinduka kwa zali la mentali. Maana kuna watu wengine wanakuwa wacha Mungu kwa zali la mentali. Mmoja katika watawala waliopita alibahatika kupata binti tu pamoja na utawala wake, mtoto wa kike tu. Yule binti kadri alivyokuwa anakuwa, uzazi umegoma na yeye uzee unasogea. Akawa anatafakari katika kichwa chake, nani atamuoza huyu binti yake? Anatakiwa awe mtu makini, kwa sababu mtu huyu ndiye atakayekuja kurithi nini? Ule utawala. Sababu huyu ni mtoto wa kike. Katika vitu vilimuumiza sana katika maisha yake, nani atakuja kumuoa binti yangu? Hata we kama binti leo umemlea katika malezi mazuri, umehangaika naye, lazima kichwa kiume. Nani anakuja hapa? Nani atapiga hodi hapa? Yule binti alipofikia sasa umri wa kuolewa, akaweka nadhiri kwamba nitafutieni katika misikiti kimya kimya, nani kasimama usiku anafanya ibada, huyo ndio anafaa kuwa binti yangu. Waziri mkuu kaondoka na zoezi hilo. Kumbe ule usiku kuna jamaa mwingine njaa ishampiga, anaona ile saa ya msikitini inanifaa. Kafika msikitini, anatikisa mlango, milango imefanyaje? Imefungwa. Yule jamaa kadikira, kwetu huko Kigoma tunasema kudikira, kadikira ti ndani. Wakati anatungua ile saa ya msikiti, mara anasikia nje waziri na askari wake nao wanafungua yale makomeo, wanaona kama kuna mtu humu ndani.
Yule bwana alipogundua kuna watu wanakuja, basi akanuia salli rak'ataini sunnati alhaja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Wale watu wameingia, wanamkuta yule bwana anapiga rakaa, samia Allahu liman hamida, mambo yanaenda, Allahu akbar. Kila yule bwana akitoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, anaona wale jamaa wanamsubiri, anaona hawa jamaa nikikatisha tu hii swala nimeisha, ananuia nyingine, usalli rak'ataini sunnati alhaja lillahi ta'ala. Basi alipiga rakaa zake za kutosha, wale jamaa wanamsubiri, wale wanaoda ya kuja kumchukua wampeleke kwa mfalme kwamba huyu ndio mcha Mungu wetu. Yeye anajua hawa mabwana wamenikuta na iba saa, sasa nusura yangu ni swali mpaka alfajiri. Waziri kasubiri we, kaona sasa akitoa salamu hii lazima tumwambie shehe imetosha. Yule bwana anatoa tu salamu ya kwanza akamwambia shekhe imetosha, nafsi yake inamwambia nimeisha. Nishaisha hapa. Mwambia twende, unahitajika kwa bwana mkubwa bana. Kimya kimya wakampeleka mpaka kwa mfalme. Mwambia shekhe, mtu wako ni huyu hapa. Wallahi kaswali bila hata kumkatisha, sisi asingeacha huyu. Tuna hakika ni mcha Mungu mzuri huyu, anafaa kuoa binti yako. Yule bwana akawa anajiuliza, swala yenyewe ni ya kuiba saa. Hivi ningeswali ya ukweli ukweli ingekuwaje? Singekuwa na maisha mazuri sana. Hii swala tu ya kuiba saa hii.
Ni hatari.
Sasa tusisubiri ule uchamungu wa zali la mentali. Yaani hii Qur'ani ikubadilishe. Huu mwezi wa Ramadhani ukubadilishe. Turudi katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam inawangoja, kama vile Mungu anavyotungoja. Inna rabbaka labil mirsad, limetumika neno irsad, na ndio ukisoma katika vitabu vya tiba wanakuambia man rasada lailatal ithnaini, atakayevizia siku ya Jumatatu, ina maana atakayengojea siku ya Jumatatu. Neno irsad kule likatumika inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yu katika kuwangojea. Inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam imekuwa ikiwangojea. Wazee wetu zamani walikuwa wakitusaidia, pamoja na kwamba walikuwa hawana aya wala hadithi, lakini walikuwa wanatutisha, na ndio maana mpaka leo tukawepo katika Uislamu. Ulikuwa ukikosea, mzazi anakwambia unaijua jahannam we? Unafanya haya, unaijua jahannam? Unasema sijui. Anakwambia ziba masikio yako yote mawili. Basi unaweka vidole katika masikio mawili. Ukiweka vidole utasikia mungurumo huyu. Ambia toa. Umesikia? Usirudie tena. Pamoja na kwamba walikuwa hawana aya wala hadithi wanabuni, lakini walitusaidia. Leo ukikutana na mzee wa namna hiyo usimtukane tu, hujui hovyo na kadhalika. Kuna sehemu mimi nilishakwenda kufundisha madrasa, imamu mkuu ni mzee alafu hajui chochote, na niligundua siku hiyo katika salatul fajri kwenye kunuti. Unajua kwenye kunuti ndio kwenye mtihani pale, yalipiga Allahumma hdina fil maqdait wa afina fil maqdait wa tawallana fil maqdait wa barik lana fil maqdait. Nikaivumilia ile kunuti ya siku ya kwanza, nikaivumilia na ya siku ya pili. Sio wewe mimi na wewe leo ukiona fil maqdait mzee mzee njoo, unajua wewe hujui, nipishe mimi pale, utaharibu kila kitu.
Sahihi maneno.
Watakwambia hatukukuletea hilo. Kanipigisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikamwambia mzee, unajua wewe umri wako mkubwa, natakiwa nikusaidie na nini. Umeona mwanangu wewe, mimi nishazeeka, afadhali umekuja wewe unaswalisha. Nikapita mimi ndo nikapiga ile ya ukweli, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Baada ya kumaliza ananiambia, kumbe huwa naikosea ye mwenyewe. Unaona busara ya kumweka mtu sawa eh?
Sala na hekima.
Sasa ukifika ukamwambia tu mzee, hii unaharibu, atakwambia huu msikiti nimejenga mimi, we hukuwepo na nimeurithi kwa babu yangu, tuachie msikiti wetu, nenda na elimu yako. Unafeli kila kitu.
Yallah, yallah, yallah. Allahu Akbar.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza jahannam, wazee wetu walikuwa wana juhudi, anakutazama namna gani ya kuweke sawa, anakwambia weka vidole masikioni ukitaka kuisikia jahannam. Ukisikia ule mungurumo zzz, anakwambia hiyo ndio jahannam, usiibe siku nyingine. Basi unakaa katika mstari. Sasa tunarudi katika aya yetu, inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannamu imekuwa ni yenye kuwangoja watu gani? Litaghina maaba, majeuri
Naam.
wanaopinga kwamba hakuna marejesho ya siku ya leo. Jahannam, Allah anasema labithina fiha ahqaba, watakaa humo milele. Na Mtume katika hadithi akasema, laiti watu wa motoni wakiambiwa nyinyi humo mtakaa kwa idadi ya michanga iliyoko duniani, la farihu, wangefurahi. Walakin ju'ila lahum ahqaba, lakini wamewekewa kukaa humo milele. Labithina fiha ahqaba, watakaa humo milele. Tena Mwenyezi Mungu anasema la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatopata humo baridi ya aina yoyote wala kinywaji cha aina yoyote, illa hamiman wa ghassaka, kinywaji chao ni usaa na maji yachemkayo. Yani wewe ukisikia kiu katika jahannam unapelekwa katika usaa, na wakati mwingine ule usaa unatoka min furuji nisai zaniyati, yani wale wana makahaba wale wa duniani kule, tupu zao zitakuwa zinatoa usaa. Sasa unatiririka mule katika moto wa jahannam. Wewe ukisikia kiu unaambiwa Sheikh Musa kunywa. Na kiu wewe? Si una kiu? Kunywa hapa. Leo ukiona unatema mate, lakini kama huyataki haya basi fanya ibada. Kama huyataki haya basi fanya ibada. Naona makadirio yetu na muda wetu tuliojiwekea kila siku, sasa hivi saa 12 kasoro. Tuna muda wa dua na tuna muda wa maswali. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.